Yenyewe. Kuna pia magari. Jana kuna mtu alikuwa anapitisha gari hapa ITV. Katanua exhaust ndugu yangu. Ukiambiwa kuna bunduki zinalia unaweza ukaamini kama sio mwanajeshi wa zamani. Inapiga pa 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 pa. Sasa mtu ndio mimi ya mambo jamani, nikiwaambia tuna shida ya afya ya akili muwe mnajaribu kunielewa.
Kuna changamoto eh?
Gari imetoka huko Japan imetengenezwa vizuri tu, mtu anaenda garage kabisa anaambia bwana.
Toboa toboa.
Na ndio maana umesha kufika Masaki. Ukiwa unatokea labda Morocco hivi unaingia Masaki. Ushakutana na kibao kimeandikwaje? Kuna kibao kimeandikwa hapa ni Masaki.
Hapa ni Masaki.
Huruhusiwi kupiga kelele. Nikuonyeshe hiki hapa, nikipiga picha.
Jamani.
Nikipiga picha.
Kwa kelele kumbe ni huko.
Kwa mujibu wa ripoti ambayo imekuwa mwaka 2023, pia ni miongoni mwa ripoti ambazo nilizifanya na niliguswa baada ya kuisoma ripoti ya Umoja wa Mataifa ikilalia kwenye shirika za dunia za WHO ambazo zilitoa tahadhari kwamba watu ambao wako hatarini zaidi ni watu wenye miaka 12 mpaka watu 30 na mpaka miaka 30 na ngapi? 35.
35.
Na uhatari wao ni kwamba mazingira, earphones, headphones, na makelele ambayo yani yako nje ya control yako. Unakaa nyumba iko karibu na magari, barabara, kwamba kila saa wa wa wa, kwa sababu umezoea, unaona ni kawaida.
Kawaida.
Kwa hiyo takriban watu bilioni 1, 1B, yani milioni 1, 2, 3, 4 wanataraji kupoteza uwezo wao wa kusikia kutokana na changamoto hiyo.
Kusikia.
Sasa yako mambo ambayo watu tunashauriwa kufanya. Daktari kazungumza vizuri kabisa, lakini cha kwanza ni watu kwanza kuzijua sauti.
Kuzijua kwa maana ya
Yaani kuna vipimo vya sauti.
ndio ile nilikuwa naambia Sam kwamba vipimo kule mtaani sisi fungua zako kile kispika unaweza kupima kwamba jamani niko 80 au niko 100.
Na wataalamu wenyewe wanasema kiwango ni 100. Lakini lazima wawepo watu ambao kama ambavyo wapo watu wanasimamia usalama, wawepo watu ambao wanasimamia viwango vya muziki. Waliwahi kufanya kazi nzuri, kuna kipindi NEMC kwenye nyumba za ibada.
NMK ndio. Kwa pia ilikuwa ina changamoto nyingi, watu walikuwa wanahoji sana.
Mi pia nimeshawahi kuathirika na sauti moja kwenye nyumba moja ya ibada. Kwa bahati nzuri nawapongeza kwa sababu walikuwa wanafanya ibada, lakini zilikuwa zinaanza baada ya kazi, zinaanza usiku. Kwa kuna kipindi walikuwa wanafanya mkesha wiki 2.
Mfululizo.
Ni kama wanafanyia hapa masikioni.
Ni kama upo nao.
Yaani ni kama wanafanyia hapa masikioni. Lakini NEMC najua kwa kuheshimu misingi ya kidini, lakini kuheshimu pia haki za mtu, kwa sababu yuko mtu ambaye yeye unachokifanya kwake anaona hakukitaka, ndio maana hakwenda.
Ndio raia.
Lakini ndio maana NEMC wanaweka taratibu na wanawashauri kwenda kutafuta maeneo ya pembezoni kidogo, ili watu tukiwa kule kwenye nyumba zetu za ibada tuimbe kwa nguvu. Lakini mimi nikiwa naimba, mimi kuimba kwangu kusimkwaze Exaudi.
Usimuathiri mtu mwingine. Haya bana, utakuja kutupa maoni yako pia kupitia hayo ambayo umeyasikia kwa namba yetu ile ile ya 0683 80 29 66. Tukirejea hapa itakuwa ni muda wa habari za biashara, ngenga za siasa pia zipo. Kisa Daniel tayari uko hapa. Tunakwenda mpaka 3 kamili za asubuhi. Una maoni yoyote tuandikie, pia tupo live pale Instagram, pale Facebook na YouTube pia tupo live. Tuandikie, lakini pia kule Instagram tunapatikana vizuri. Nenda kaandike maoni yako huko. Habari za biashara zinafuata eh?
Na tuwasisitize, ukipoteza uwezo wa kusikia hakuna tiba. Hakuna.
Ukipoteza uwezo wa kusikia.
Ukipoteza uwezo wa kusikia, ila unaweza kukinga. Najua watu watabisha kwa sababu viko vifaa vinaweza kukusaidia, ila hautaweza kusikia kwa masikio yako ikiwa umeharibu mfumo wa ngoma.
Kusikia. Ndio nimeelewa sasa kwamba viko vifaa tu vya kufanya usikie, lakini hawezi kurudisha sikio lako uwezo wa kusikia.
Umenielewa Viko vifaa utafanya, na wapo watoto wetu sasa hivi Muhimbili wamewekewa uwezo wa kusikia, lakini hakuna tiba kwamba sikiza, mimi kutokana na kelele nilipasua ngoma, lakini sasa nimekunywa dawa nimepona, hii imerudi.
Mambo yamerudi. Haiwezekani. Sawa, tunarejea kwa ajili ya habari za biashara.
Lenzi.